Tuko na filamu ambayo inaitwa Mwache Apigane.
Mwache apigane.
Msha kupigania mapenzi nyinyi?
Hapana.
Mimi nilikuwa wapi ya kupigania jamani?
Nyie acheni masiala, hamjawahi kupigana nyinyi?
Mimi sijai kupigana.
Mimi sijai kupigana. Kama kuna mtu anasema
Wala watu hawajai kupigana kwa ajili yangu.
Na wala watu hawajawahi kupigana kwa ajili
kwamba
Kwa ajili yangu mimi.
yako.
kwa nini sasa?
Walishawahi, walishawahi, walishawahi.
Walisha Kitalula, ngumi hazijawahi kupigwa.
Hapana. Hawajai kupiga.
Kwa hiyo wewe hujawahi kupigana na wala watu hawajawahi kupigana kwa sababu yako.
Sijui. Mimi ni mtu wa ajabu sana. Amini kwamba
Kuna vitu vinafichwa. Umeona bwana?
Ndio.
Filamu ambayo tunaizungumza leo inaitwa Waache Wapigane.
Pigane.
Mwache Apigane. Yaani Mwache Apigane.
Yapigane.
Story hii inamhusu mdada ambaye alikuwa anampenda sana mwanaume wake. Sana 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 sana. Kiasi cha kwamba akawa anamfuatilia mwanaume wake kwamba ana mahusiano na nani ama kuna kidalili dalili cha yeye kuwa na mahusiano na mtu gani. Umeona? Akimgundua yule mtu yeye agombane na mwanaume wake, yeye anaenda kugombana na nani? Na mchepuko.
Kwa mchepuko.
Anakukamata anakupiga kweli. Yani ni kapiga yani katika hii series, katika hii filamu si chini ya wanawake kama wanne. Umeona? Na wengine hadi ukiangalia wajiuliza akawezaje kuwapiga. Na akawa sasa yeye ana rafiki yake, best friend. Sasa ndo wale watu mtaani wakamwambia hivi rafiki yako kwa nini anafanya hivi? Yeye ndo akawa anasema mwacheni afanye nini?
Apigane.
Apigane. Umeona kwa sababu gani? Yeye analinda nini? Mapenzi yake, anapambania mapenzi yake. Mimi nikajiuliza ina maana tukitaka kupambania mapenzi yetu inabidi tupigane ama inakuwaje?
Yaani wewe mwenyewe unavyoona inafaa kufanya. Fanya.
Fanya ili kulinda penzi.
Ili mradi kutetea, kulipigania.
kuna namna nyingine zaidi ya kupigana.
Mbinu zangu za kivita.
Sio kwanza kivita ni ngumi tu.
Sio ngumi. Vitani huko kuna masniper, kuna
Kuna vita vingine brother vinapigana.
Kujitetea.
mabomu bro. Umeona?
Sasa hayo mabomu unarusha vipi?
Nalirusha tu unalipuka yani.
Au ndo status?
Yani ina maana nateketeza kizazi.
Kizazi, generation
Yaani
Nateketeza kizazi.
nzima.
kuna labda unaweza ukapita status ya mtu kajitoa huyu kuna mtu kapigwa bomu hapa.
Kategereza kitu. Umeona? Basi filamu yetu ndo iko ya mtindo huo. Twende tukatazame kipande cha kwanza cha filamu hii ya Mwache Apigane. Mmeona nini kwenye kipande hiki ambapo tumemwona Helen ndiye ambaye anapigania mapenzi yake, anapambania mapenzi yake, na yule ndo rafiki yake yule ambaye amemwambia lakini Helen, akamwambia niache. Umeona?
Yeah.
Akaenda zake.
Okay, mimi nitaanza kuzungumzia kwenye technical, sasa kwenye cinematography. Nafikiri ningezungumza na ma DOP. Kabla hujaanza kushoot, nafikiri lazima uzingatie vitu ambavyo viko mbele ya kamera na kwenye kamera yenyewe. Kwa hiyo lazima ujiulize mwanga, lazima ujiulize unashoot mchana au usiku. Unaona? Lakini kwenye kamera yenyewe ndo utaanza kujiuliza labda lens, shutter speed, sijui na nini na nini na vitu vyote kama hivyo. Nilikuwa naangalia hapo, ulikuwa unaona background yote na pale ilikuwa huoni kama kuna jua kali sana kiasi hicho. Lakini kama kulikuwa na jua, DOP alikuwa anaweza kwenda kwa kutumia option ya ND filter ambayo kuweza kupunguza kidogo nini, kuneutralize ile white balance na kuonekana mwanga mkali. Hicho kitu cha kwanza. Lakini kitu kingine kwenye performance, tulikuwa tunazungumzia issue ya kutokana na title yenyewe. Kwa hiyo hakukuwa na userious wowote kwenye yes, kudeliver hiyo scene.
Okay.
Yeah.
Kitalula?
Okay.
Mwache apigane.
Mwache apigane. Mimi sijaona akipigana. Kitu nachoweza kusema ni kwamba katika acting kuna namna tunatakiwa ku make sure kwamba tuna follow na zile techniques ambazo zinatuguide while we are acting. Tumeona hicho kipande, lakini I can say kwamba kulikuwa kuna poor performance. Na poor performance inategemeana na kitu kikubwa cha kwanza ni director mwenyewe ambaye ana visualize hiyo script yetu. Sina uhakika kama walikuwa na uwezo wa kumemorize lines. Moja ya changamoto ambayo inawakumba wasanii wengi ni kwenye kumemorize zile lines ambazo anatakiwa kuzizungumza.
Okay.
Unapewa script, kuna lines unatakiwa uzishike. Kuna mtu mimi nilifanya naye kazi 4 years back, kumemorize kwake line ni mpaka umwambie labda let's say kuna kitu anaita sala ya toba. Ukienda kanisani kwenye sala ya toba unaongozwa, umeona na sadiki sijui na nini, na wewe unafuata yale maneno. Kwa hiyo let's say kama ni scene unahitajika kusema labda baba alikula wali na nyama. Kwa mimi kama director nakwambia baba alikula wali na nyama.
Ndio baba alikula wali na nyama.
Baba alikula wali na nyama. You see?
Eh.
Watu wengi hawana zile strengths za kumemorize. Sasa kuna namna nyingi za kumfanya mtu amemorize. Nyingi huwa tunazozifanya ni hata ukienda on set kuna kitu anaita kuimprovise. Watu wengi wana improvise. Unapewa key, labda kama tulivyosema baba anakula wali na nyama. Lakini kuna mtu huwezi amini hiyo hiyo sentence anaweza
Unakumbuka.
Anabadilisha.
kaisahau, lakini akaibadilisha. Baba alikula na nakwambia alikula wali na nyama. Umeona alikula ngapi?
Kama tatu.
Kama tatu. Sasa kuna namna ya kuangalia ya kumemorize hizi lines. Watu wengi mchezo ni mrefu, kuweka maneno yote kichwani hawezi. Kwa hiyo kuna methods za kuzifuata. Kuna methods za kumemorize lines, kuna methods za movement, kuna method hizi zote ni techniques za kukufanya ujue unaanguka wapi. Beniki ataangukia kwenye na, mimi naingilia kwenye taa. Hizo hayo maanguko. Sasa kuna method zaidi ya 13 za techniques kwa ajili ya uigizaji. Lakini kubwa ambayo ni iko known, kuna hiyo wanaita Stanislavski methods ambayo inakuwa ina vitu vingi sana. Sasa hili ni darasa lingine, lakini kwa kile tulichokiona pale, wale watu hawana techniques za uigizaji. Wanaongea kwa kuimprovise, lakini hawana keywords za kufanya kile kitu kiendani. Kwanza unavyokuwa unazungumza, you have to make sure unachokizungumza kinaendana na characteristics. Wewe ndo unapigana, wewe ndo unaibiwa mume, unatakiwa uvae vipi ile character ya kuibiwa, unatakiwa ureact vipi.
Kama mwanamke ambaye umeenda kumkamata mchepuko umbabue.
Maana mimi nimeona action iliyofanyika, nikamshika, akamvuta, kaondoka.
The rest.
Is that how supposed to be? We don't know.
Na yule ambaye amevutwa ni rafiki.
Ni rafiki.
Umeona lakini aliyekuwa haya, hapo sasa ni baada ya Helen kupigana sana na wanawake wenzie, mwanaume wake ndo huyo kaka ambaye mmemwona hapo kwenye kochi. Lakini akawa ni kama yeye hajajali. Umeona? Lakini rafiki wa Helen mwenye rasta yule ndo ambaye alikwenda kumwambia, sasa shemeji, mbona rafiki yangu anateseka sana, unamtesa sijui nini? Lakini maneno ndo kama yale ambayo umeyasikia kwamba shemeji ajali. Ya wewe kama unaona nini, kama vipi vipi wewe niache au tuachane, sijui vitu gani, yani hivyo vitu vya namna hiyo. Na ndio maana ukamwona Helen machozi ya nini anamtoka, na mwisho wa siku Helen akafikia hatua ya kubadili maamuzi na kuona kwamba bora niachane na huyu bwana, akapata mwanaume mwingine anaitwa Othman na maisha yake ya kimahusiano yakaendelea. Umeona, na wale wote aliokuwa akipigana nao kwa ajili ya huyu bwana wa zamani akaombana nao msamaha na tatizo likaisha. Kwa hiyo story ya Helen na mpenzi wake ilikuwa hivyo. Lakini sasa nataka kujua katika kipande hiki hapa mmeona nini technically? Kitalula.
Simon akati ameanza kuzungumza kwenye kile kipande cha kwanza, alisema baadhi ya vitu ambavyo ni essential kwa DOP kuweza kuvizingatia wakati anaanza kufanya filming. Kitu ambacho ni changamoto na amekizungumza ni kwamba kuna vitu ambavyo viko mbele ya kamera ambavyo huwa tunaita mise en scene, na kuna vitu ambavyo viko nyuma ya kamera, na kuna vitu ambavyo vipo kwenye kamera yako. Umeona? Na wataalam walishatupa triangle of exposure ile ya namna gani picha yako inatakiwa kuonekana, vitu gani ambavyo unatakiwa kuzingatia, ikiwa ni pamoja na ISO, aperture, pamoja na nini ile na shutter speed.
Na shutter speed.
Ukiangalia background ya ile picha yetu ambayo tulikuwa tumepewa. Kwa nini na nimesema hivyo pia? Matumizi yote ya mwanga yanategemeana. Kuna wakati kuna scene inahitaji overexposure. Picha nyuma lazima iungwe mfano na kurudisha nyuma kwenye historia ya Yesu alivyofariki pale
Goligota.
Goligota.
Yeah.
Wakamchukua wakampeleka kaburini kumzika. Petro baada ya ilikuwa ni siku ya tatu baada ya kuambiwa kwamba Yesu kafufuka, wameenda wameukuta mwili wa Bwana Yesu haukuwepo.
Hawajakuta mwili, wamekuta nguo.
Hawajaukuta. Wale walioenda kumpaka mafuta walivyoenda wakakuta mwili haupo, kuna
Na jiwe limesogezwa. Yaani usihadisie vitu nusu nusu.
Utakuwa unamalizia. Kuna namna fulani mtu alitokea kama mwanga ukawa unawaka sana.
Malaika huyo.
Malaika. Sio ushaelewa?
Ndio tulouona pale.
Exactly. Au tunaweza tukasema kwamba mtu nafsi akifariki, tunatumia njia gani ku express mtu anaenda anapotea kwa njia ya nafsi?
Mwanga.
Mwanga lazima kuwe kuna Overexposure.
Ambayo yani huwezi kuona, lazima macho uya.
Yani unavuta hivi kidogo kulingana na scene husika kwamba hapa lazima tu tucheze na hivyo.
Kwa hiyo hapa walitaka kutuambia nini?
Sasa ndo hayo hayo nakwambia, matumizi yanaweza kuwa sahihi,
Au yule mpenzi wake nafsi.
Nafsi ya mapenzi.
Lakini approach kwamba nyinyi mna approach nini kwenye hicho kitu chenu, mnataka ku reveal kitu gani? Sasa sisi ndo tunakuja ku notice hili lilikuwa ni kosa, lakini ingekuwa ni masuala ya illusion, kuna nafsi inatoka, kuna nini, overexposure, it's okay. Malaika anakuja, it's okay, no problem. Lazima tucheze na mwanga ambao utaunguza background.
Lakini watu wamekaa sebuleni.
Sebleni, you can see
Na rangi nzuri tu za makochi ya, kuna blue, kuna brown.
Na nafikiri na ni kosa kubwa ambalo limefanyika na kitu ambacho japo sasa hivi wanajitahidi, kosa kubwa ambalo jitahidi kwenye white balance.
Yeah.
Wengi wanatumia, yani akishawasha kamera kwa sababu anaweza kufocus watu wanaonekana, anaacha hivyo. Lakini kuna mwanga wa mchana, kuna mwanga wa asubuhi na mwanga wa jioni. Ukiweka color temperature kwa ikaiset labda 5600 elfu ngapi, hiyo haibadiliki. Yaani hichi kitu ambacho niseme ama cha wengi filmmakers hawafanyi, kwa sababu ndio maana unaona kuna niseme mwanga wa tofauti tofauti, kwa sababu haukuweka mwanga unaotaka wewe. Kwa mwanga utakaopata utaupata kulingana na taa ambazo umeweka. Kwa sababu watu sisi tunaweka taa na kuna mwanga unakuja, lakini tunaweka mwanga kwenye kamera kwamba tunataka mwanga wa aina hii. Na kitu kingine kwenye nafikiri hata hajafanya color correction na color grading, kwamba at least kusaisha shot hii na shot hii mwanga hapo uliwe, ili kusaisha baadaye mtu akiangalia huko tuone umekaa vizuri. Lakini hicho kitu
Bado hamjasema. Tuwekee kipande cha tatu. Na hivyo ndivyo ambavyo filamu yetu iliisha, kwa maana ya kwamba wale walikuwa ni kati ya wasichana ambao waliweza kupigana na Helen, lakini mwisho wa siku na wao pia wakasema kiukweli alikuwa na haki ya kufanya nini?
Ya kupigana.
Ya kupigana. Lakini tumeweza kuona credit sasa zikiwa zinapanda. Kuanzia katika ile scene ambayo amekaa pale chini mpaka walipoanza kupandisha hizi credit.
Mimi nizungumze, kuna namna kama 4 au 5 hivi za namna gani watu kitaalamu kabisa na sisi wenyewe, nyinyi mtakuwa mashahidi wangu namna gani watu wanamaliza filamu. Kuna kumaliza filamu una solve yani resolution kabisa, una solve kwamba tatizo uliloanzisha mwanzo mpaka mwisho unafanyaje linaisha. Lakini kuna kumaliza filamu unaacha kwa quotes. Kwa mfano unaacha quotes labda ya niseme hata ya Mwalimu Nyerere au hizo, kulingana filamu inahusiana na theme hizo. Unaacha filamu inauliza swali, yani kwamba swali wewe ndo utakayejijibu sasa nini mtazamaji. Lakini unaweza ukamaliza Sasa hivi hapana.
Kama hivi kimya kimya.
Hivi hapana. Kuna kwa hapana kwa nini? Zinapanda credit lakini bado tunasikia scene inaendelea.
Watu wanaongea.
Na hapa tunaweza kujiuliza sisi wenyewe kipi muhimu? Kuona scene inaendelea na credit kupanda.
Credit tujue kina nani wamehusika kutufanyia hili jambo.
Sawa. Sisi hatutaki na mara nyingi tunataka kuona wakina nani wamehusika, lakini je, wamehusikaje?
Once kitu na once kitu kikiwa kizuri.
Na nimemwona blaza wangu Ibrahim Kitimbu, nafikiri hii haiko sawa.
Inabidi mzungumze naye.
Blaza Kitimbu, hii haiko sawa.
Okay.
Me definitely
Kwa ufupi, maana maelezo yako najua yanaweza yakawa ni mengi sana.
Ni kwa ufupi actually. Definitely tokea nimeanza kuangalia filamu sijaona this kind of ending.
Yeah.
Tokea nimeanza kuangalia filamu ndo for the first time naona filamu inaisha kwa design hii.
Hata mimi.
Inaenda hadi juu ya bati.
Yeah, yani unajiuliza kwa nini mtu katilt? Kwa sababu nilichokuwa na nilivyoona anaanza kupanda juu, nikaa najiuliza katika editing kuna zile J cut na L cut.
Yes.
This was ni L cut.
L cut kwamba
Yani scene imeisha lakini bado tunasikia watu wanaendelea kuzungumza, lakini tunaonyeshwa picha ya kitu kingine. Umeona? Lakini picha ya kitu kingine it has not to be Scene movie inaendelea, lakini sio kwamba ndio unaenda unamaliza.
ni kwamba scene inaendelea. Movie
Sisi umetuacha kwenye climax, lakini wewe ndio unasema kwamba sisi ndio tumefinish. Sasa ile ni worst ending ever. Sijaiona worst ending kama ile pale. Kitu nachoweza kusema ni kwamba hivi vitu technically tuna share the whole world. Hamna kwamba ni style ya kwangu mimi peke yangu nimekuja nayo, nope. Kuna guidelines ambazo zinatuongoza na principles za dunia nzima. Kuna mwanzo wa kitu, unavyoanza wa filamu tunaitaga hook, na tunavyomaliza unaweza ukamalizia na hook nyingine pia. Lakini sasa hata ile hook ikiisha, credits zina nafasi yake na ni kitu ambacho ni very important.
Na katika kumaliza kwa credits lazima ushaiona kuna credits ambazo zinamaliza ikiwa background ni nyeupe.
Sijawahi mimi, ndo maana nilishtuka nikasema niwashirikishe wenzangu wataalamu, lakini pia bila kusahau mtazamaji ambaye anatutazama kupitia channel namba 103 Sinema Zetu, hakika ni za kwetu, naye pia aweze kutusaidia katika hili kwamba limekaaje jamani.
Exactly. Dunia nzima.
Lakini ambacho tu naweza kukisema ni kwamba hizi ni filamu ambazo zilitengenezwa ukizungumza mwaka 2016, 2017, 2018, 2019 mpaka 2020.
Na 2020.
Umeona sasa hivi kuna vitu vipya vingi ambavyo vimeanza kuonekana, na ni ahadi yetu tu sisi kama wana Studio 103, wana sinema zetu, ni kwamba kuanzia juma lijalo tutaanza sasa kuzungumza vitu current.
Ndio. Okay.
Umeona tutaanza vipya, tutaanza kuzungumza vitu current ili tuweze kuona, maana watu wamekuwa wakisema hizi za zamani, lakini pia bado ukiangalia kuna baadhi ya filamu yani credit zake yani ndio zinakupa mtindo huu.
Vipya.
Mtindo huo.
Yani ile inaisha pap. Sasa sijui wanakopi kwenye upande wa tamthilia bila kujua kwamba hii ni series, kwamba inaisha lakini kesho tutakutana nayo tena.
Ni series tena.
Lakini when it comes to film, na mara nyingine mtu unakuta yani credit inapanda ndio vile ataandika producer, sijui script nani, kama vile tumeona producer Kitimbo, script, story and script yeye, director sijui na
Na kwa mfano hapo ni yani na mtu sijui wa nini yeye.
wa nini yeye, sijui kitu gani tena yeye, yani mtu mmoja anafanya vitu almost vyote. Kweli tunategemea kitu kitatokezea kizuri, na bado kuna watu ambao wanaendelea katika mfumo huu huu. Zipo filamu tumeziona, tulikuwa tuko na dirisha la manunuzi ya filamu, na filamu nyingi sana zimekuwa rejected.
Oh.
Yes, katika almost filamu 105 tumeweza kufanikiwa kupata filamu 3.
Ndio. Na changamoto kubwa kwa ujumla ni ilikuwa ni ubora.
Ubora wa filamu, kwa sababu tulisema kwamba tunahitaji filamu zenye ubora, lakini bado kazi ambazo zilikuwa zinakuja ni kama kazi ambazo tunaendelea kuziona kutokea hapa hapa sinema zetu.
Yeah. Ah, okay.
Yes, ambapo
Kwa hiyo walitutest kwa maana nyingine kwamba wajui.
na wao pia ama watazamaji wamekuwa wakipiga kelele sana kwamba tubadilisheni filamu, tubadilisheni filamu.
Yeah, ni kweli.
Umeona?
Mno.
Producers ukikaa nao pia wanasema jamani filamu zenu, jamani filamu zenu. Tukawaambia basi leteni filamu zenye ubora.
Zenye ubora.
Filamu tukatoa vigezo.
Ni kweli na tangazo liliruka kwa muda mrefu sana.
Umeona? Leteni filamu zenye vigezo hivyo, lakini watu bado wakarudi kule kule kwenye filamu za namna hii.
Za
Na ukiangalia sasa hivi sinema zetu tuko HD.
Ya, ni kweli.
Umeona bwana?
high quality, high definition.
High definition.
Kwenye muonekano angavu.
Ni kweli.
Angavu kabisa.
Umeona kama tupo katika muonekano angavu, kwa nini tuwe huko?
Vitu vyetu, yeah.
Hivyo basi mpenzi na mdau wa sinema zetu, mtayarishaji wa filamu, kaa tayari kabisa kuweza kusubmit kazi yako ifikapo Julai 15. Basi window tena itakuwa iko wazi kwa ajili yako wewe kuweza kusubmit kazi yako ama kuwasilisha kazi yako ya filamu ambayo ina lisali moja na nusu, lakini hakikisha kwamba iwe ni filamu yenye ubora, story nzuri, hadithi ambayo itamfanya mtu ajisikie kwamba kweli sasa natazama filamu. Within a 5 minutes. Unajua filamu nzuri within 5 minutes tayari imesha kufanya kwamba mimi nakaa naangalia.
Kabisa. Kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo window hiyo hapo iko wazi, mtayarishaji wa tamthilia, mtayarishaji wa filamu, ikifika tarehe 15 Julai, basi moja kwa moja elekea katika ukurasa wetu wa Instagram ambao ni Azam TV Burudani. Kwenye bio pale utaona linki ambayo inakupeleka moja kwa moja kwenye Azam TV Content Portal. Uweze kuwasilisha kazi yako basi na sisi tuweze kufurahia kuitazama kupitia hapa channel namba 103 Sinema Zetu, hakika ni za kwetu. Nikushukuru sana Simon, lakini pia nikushukuru Samuel Kitalula.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Yes, bwana harusi mtarajiwa.
Ya.
Mambo yameshaanza kuwiva.
Angalia ninavyokuangalia.
Hatuna jinsi. Na ndio umeonekana.
Kwani Simon kaoa?
Lakini huyu kaoa kimila, umeona?
Kwani kuoa kimila mfanyaje?
Nashukuru sana.
Hebu nataka nijue.
Hayo tutazungumza baadaye.